Mimi naitwa John Amon Kawau, ni jirani wa hawa waliounguliwa na duka. Na moto ulivyokuwa, moto ulikuwa ni mkali. Lakini cha kushukuru Mungu, zimamoto wamefika kwa wakati kweli kweli. Yaani ni tofauti na tunavyowafahamu. Wamefika kwa wakati. Gari wangekuwa na gari mbili zingesaidia sana, lakini ile moja ilifika imesaidia na magari yakaendelea kuja. Kwa kweli moto ulikuwa ni mkubwa na vijana wamefanya kazi.
Majira ya saa ngapi moto ulianza?
Mimi nilifika hapa saa 1:30. Kwa hiyo kwa moto ulivyoanza sijui ni saa ngapi, lakini watu walishafika muda, kwa sababu wasema walikuwa kwenye kunywa kahawa hapo jirani. Ndio basi baada ya mmoja hapo ambaye ana duka akaona moto akaingia ndani kwake na moto ndio ukaanza.
Na ni vitu gani ambavyo unaona vilikuwa vikiteketea na kusababisha moto kuwa mkubwa zaidi?
Vitu vingi ni mabegi na mablanketi aina ya duvet ndio alikuwa anatoa moto kwa wingi, na plastiki sabuni, na kuna ilikuwa na duka lenye sabuni pale kama store.
Sawa, umeshirikiana na jeshi la zimamoto na waokoaji kuokoa baadhi ya vitu. Ni vitu gani ambavyo mmefanikiwa kuviokoa?
Ndio kuna TV, kuna redio, ni vitu vingi, lakini vitu vingi vile vya yule kijana wa pale pembeni, kuna friji tumeweza kuziokoa. Ndio.
Unaposema umejitambulisha ni jirani, ni mmiliki wa majengo ambayo anaishi hapa?
Hapana, ni jirani kwenye maduka.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, poleni sana, poleni sana mzee wangu.
Tunashukuru, lakini vijana wamefika kwa wakati.
Okay.
Wamefika kwa wakati, lakini nilikuwa nawasihi kwamba sisi tunawasaidia, hatujui lolote kwenye moto. Sababu wakati mwingine wanataka tubomoe mlango, wanasema msibomoe kwanza. Sisi hatuna yani uwezo wa kujua moto tukibomoa hapa utakuwaje. Lakini watu kwambia acheni kwanza. Kwa hiyo tunapobomoa na wanaanza kuzima, na vitu tumeweza kuokoa vingi kwa kweli. Maduka ya upande mengi ndio yameharibika vitu kwa upande wa huko. Lakini upande wa kule vingi tumeokoa. Maduka mawili pale ndio yamekuwa right off kabisa.
Sawa, katika wamiliki wa haya maduka kuna yeyote ambaye ni rafiki yako unaona sasa hivi hayuko kwenye hali nzuri?
Anaitwa Pawasa. Anaitwa Pawasa. Hata kuna wenzenu hata kwenda kumhoji tukamwambia yule hawezi kuongea.
Acha bwana.
Hawezi.
Kwa hiyo yuko wapi sasa hizi?
Sasa hivi yuko upande wa kule amekaa. Ndio tuliokoa vitu vyake vingi.
Sawa, asante sana.
Amina.
Pengine naye tungemuona Pawasa naye tupate machache kutoka kwake.
Kwa wale walioko naye pale wamesema jamani sasa hivi tumwache. Sababu hata kuongea hawezi.
Okay. Sawa, asante.
Na kuna mwingine amebidi apelekwe nyumbani ambaye duka lake limeungua kabisa kabisa.
Poleni sana, poleni sana.
Tunashukuru sana.